Waandishi wa habari, ndugu wananchi wa wilaya ya Nachingwea na maeneo yote yanayozunguka wilaya ya Nachingwea na mkoa wa Lindi kwa ujumla. Mimi naitwa Joshua Mnyang'ali, kaimu mkurugenzi halmashauri ya wilaya ya Nachingwea, lakini pia kwa leo namwakilisha msimamizi wa uchaguzi wilaya ya Nachingwea kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024. Nachingwea kama sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tutashiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ajili ya kuwachagua wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji pamoja na wajumbe watakaounda serikali ya kijiji. Lakini katika kuelekea kwenye tarehe hii ya uchaguzi, wilaya ya Nachingwea imeendelea na maandalizi mbalimbali, lakini kwa sasa wilaya inategemea kufanya bonanza kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Bonanza letu litafanyika siku ya Jumamosi ya tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 2024 katika viwanja vya shule ya msingi Majengo iliyopo katika eneo la Nachingwea mjini. Kauli mbiu ya bonanza letu ni Nachingwea ya amani na maendeleo, serikali za mitaa, sauti ya wananchi, jitokeze kushiriki uchaguzi. Kwa maana wananchi wa ndani ya wilaya, lakini pia wananchi wa maeneo jirani na mkoa mzima wa Nachingwea tushiriki pamoja katika bonanza hili kwa ajili ya kuendelea kuwahamasisha wananchi na kutoa elimu na ujumbe wa uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka huu wa 2024 ili wananchi wengi waweze kupata ujumbe, waweze kupata taarifa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa mwezi wa 11. Watapata jumbe mbalimbali na taarifa mbalimbali kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu wa 2024. Lengo kubwa la bonanza letu kwanza ni kutoa elimu kwa wananchi na kuwahamasisha masuala ya amani, lakini pia kuelezea shughuli mbalimbali za maendeleo zinazofanywa na serikali, hususan serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kupitia bonanza hili pia halmashauri itatoa taarifa mbalimbali ambazo zinaonesha namna serikali ambavyo imekuwa ikitekeleza shughuli mbalimbali za maendeleo katika wilaya ya Nachingwea. Lakini pia kupitia bonanza hili, lengo jingine itakuwa ni kuhamasisha wananchi kujiandikisha katika daftari la wapiga kura na kushiriki uchaguzi kama nilivyosema awali utakaofanyika tarehe 27 Novemba 2024. Kwa hiyo lengo mojawapo ni kuhamasisha wananchi kujiandikisha, kwani bila kujiandikisha hawatakuwa na sifa ya kupiga kura, hawatakuwa na sifa ya kushiriki uchaguzi. Kwa hiyo kupitia bonanza hili na kupitia nafasi hii kwa waandishi wa habari, ni waombe wananchi waweze kushiriki ipasavyo, wajitokeze kwa wingi kujiandikisha katika daftari la wapiga kura ili waweze kupata sifa za msingi kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024. Bonanza letu litakuwa na shughuli mbalimbali. Shughuli ya kwanza ambayo tutaifanya itakuwa ni kufanya jogging, ambapo zoezi hili litaanzia katika eneo letu la maegesho ya malori, lakini tutazunguka kuelekea kwenye eneo ambapo bonanza litafanyika kupitia roundabout kule mjini, na baadaye jogging hii itaishia katika viwanja vya shule ya msingi Majengo ambapo bonanza itafanyika mahali pale. Shughuli mbalimbali tunategemea zitafanyika, michezo ya aina tofauti tofauti tutaiendesha siku hiyo, ambapo mchezo mmoja wapo utakuwa ni wa kuvuta kamba. Kwa hiyo utakuwa na makundi mbalimbali ambayo yatashiriki kwenye zoezi la kuvuta kamba kama sehemu ya burudani, lakini pia kama sehemu ya kuwezesha bonanza hili kuweza kufanikiwa. Lakini pia tutakuwa na mchezo wa mpira wa miguu ambao kimsingi tutakuwa na timu ambazo zitashiriki michezo hii. Lakini tutakuwa na mchezo mwingine wa kukuna nazi ambao kimsingi tutakuwa na wadau mbalimbali watakaoshiriki kwenye mchezo huu. Lakini pia tutakuwa na mashindano ya kula. Watu watashindana kula vyakula mbalimbali kwa muda ambao utakuwa umewekwa, lakini tutakuwa na makundi mengine ambayo yataendelea na michezo kama karata, bao na michezo mingine mingi ambayo itakuwepo imeandaliwa katika eneo hilo. Yote hii ikiwa na lengo moja tu la kuhamasisha wananchi kujitokeza kujiandikisha, lakini pia kufikisha jumbe mbalimbali za uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024, lakini pia kutangaza mafanikio na ya serikali ya awamu ya sita ambayo kimsingi yanaendelea kuonekana na yanafanyika kwa ajili ya kuwaletea wananchi maendeleo. Kwa hiyo kwa nafasi hii niwakaribishe sana wananchi wote wa wilaya ya Nachingwea, kata zetu zote na maeneo jirani. Lakini katika bonanza hili tunategemea tutakuwa na wasanii mbalimbali, wasanii wakubwa kabisa wa ngazi ya kitaifa, lakini pia tutakuwa na wasanii wa ndani ya wilaya ya Nachingwea, wote kwa pamoja watashiriki kufanikisha zoezi letu. Tunategemea kuwa na msanii mkubwa Dulla Makabila, lakini pia tunategemea kuwa na msanii Doxy, J Combat, Chumvi na wasanii wengine wa ndani ya wilaya ya Nachingwea. Wote watapata nafasi kwa ajili ya kutumbuiza, kwa ajili ya kuleta burudani kwenye bonanza letu, ili kila kitu ambacho kitakuwa kimepangwa kiweze kufanikiwa. Lakini pia tutakuwa na mashindano ya ma DJs. Kwa hiyo tuwakaribishe wadau wote kushiriki bonanza hili, ambapo kimsingi mashindano haya na michezo yote itakayofanyika itaambatana na zawadi mbalimbali ambazo zitatolewa na waandaaji wa bonanza hili. Kwa hiyo kwa nafasi hii kimsingi nitumie fursa hii nirudie tena kuhamasisha wananchi kwanza kabisa kujitokeza kwenye bonanza, lakini pia kuendelea kujiandaa kwa ajili ya kushiriki kwenye zoezi la uchaguzi kupitia kujiandikisha, zoezi ambalo tunategemea litaanza hivi karibuni kwa ajili ya kujiandikisha, ambapo ni sehemu kubwa ya maandalizi na kupata sifa ya msingi kuweza kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Ndugu zangu waandishi wa habari na wananchi kwa ujumla, nawashukuru sana.